Tuanzia kwa bidada Gigi. Gigi alikuwa ameshika kitambaa ambacho Jared alimkabidhi. Sasa hapo Gigi alikuwa anakumbukia nyakati zote alizowahi kukutana na Jared. Baada ya kukumbukia, akaamua sasa kuchukua kile kitambaa na kukifunga kichwani kwake, akachukua daftari na kuanza sasa kubuni vazi. Akabuni vazi lake we vizuri. Sasa asubuhi alivyokucha akamwambia mama, nataka hilo vazi leo leo, sitaki kulilaza. Huku shangazi yake akamwambia, mwanangu, inabidi uende saluni, upendeze, uweke miguu sawa, kucha vipakwe rangi hivi na hivi na hivi. Akamwambia sawa shangazi, kwa akafika mpaka saluni. Sasa upande wa pili, kampuni ya mavazi ya bwana mkubwa Jared pamoja na bidada Blair inapitia wakati mgumu wa kiuchumi, kwa sababu sasa hivi wanaendesha kampuni yao katika hasara tupu. Hasa bidada Blair akamwambia Jared, usijali, hilo swala nitaenda kuliweka sawa. Nitaenda kuliweka sawa kwa namna gani? Akasema kwamba hivi, wewe Jared mpenzi wangu, bidada Gigi anakukubali sana. Kwa hiyo alichoamua kufanya ni kumpa Gigi platform ya kutangaza bidhaa zao kwa kumkutanisha Jared pamoja na Gigi. Sasa Gigi kweli jioni yake akakutanishwa na bwana mkubwa Jared, huku akitegemea kama amedondoka, kwa akajikuta amedondokea kwenye mkono ya bwana mkubwa Jared, akachukua akaweka pembeni. Sasa kwa pembeni, bidada Gigi akajiona nishampata kipenzi. Kwa sababu akili ya Gigi ikanajiona sasa anaenda kumbusu bwana mkubwa Jared, lakini kiukweli ni kwamba Jared alikuwa hataki kabisa kumbusu, ila Jared naye moyoni kwake akashaanza kumuelewa bidada Gigi. Sasa Gigi akaanza kujielezea pale hivi na hivi na hivi, anambia oh, nataka tuendelee kuwa marafiki. Lakini sasa bwana mkubwa Jared alikuwa akipinga sana kitendo cha kampuni yao kumtumia Gigi kwa mara moja afu na kumbwaga. Sasa Jared alichoamua kufanya yeye ni kumchukua Gigi na kumpa platform mbele za watu na kumtangaza. Sasa bidada Gigi akapagawa sababu aliona makamera kibao. Sasa baada ya pale Gigi kupata ile platform nzuri, akaenda kushare zile taarifa na wazazi wake, shangazi yake pamoja na mamake. Mamake akamsihi, mwanangu, na kuomba uwe makini na hao watu. Baada yake sasa kidogo hapo wakaanza kupita mamodo, sababu ilikuwa ni show ya mamodo. Mamodo akapita pale, walikuwa wamependeza kinoma noma. Sasa kulikuwa na huyu modo ambaye alikuwa ni mkali kuliko wote, kila mtu alimpigia makofi, huku bidada Gigi akiulizwa na huyu bidada kwamba unamfahamu huyu jamaa? Huyu jamaa ni mkali sana, yuko hivi na hivi na hivi. Sasa Gigi akaonekana analia, mbona analia jamani? Yaani nimefurahi, sijai kuona inaisha tu kuona kwenye TV jamani, nimefurahi jamani. Sasa baada ya pale wakaenda sasa kupata vitu moja moja, kupata koo kusafisha sawa. Sasa mke wa bwana mkubwa Jared, mchumba wake Blair, akaambia bana, baadaye kidogo kutakuwa kuna kikao cha wanasiasa, ambia poa, nitaenda. Sasa Jared akabaki pale akizungumza na bidada Gigi wakibadilishana mawazo. Sasa wakati anabadilishana mawazo, Gigi akapewa taarifa ya kwamba hivi baada ya hiyo show kuna after party, watu wanaenda kwenye party. Kaambia poa, akafika sasa kwenye party yenyewe. Kufika kwenye party yenyewe, bado Gigi alikuwa anapewa platform ya kutangazwa na bwana mkubwa Jared, yani akakuwa anakutanishwa na mastaa tofauti tofauti katika masuala ya modo. Hasa katika mastaa ambao alikutana nao ni hawa wengine. Hawa wengine bwana alikuwa anamchukulia Gigi kwa mwanamke fulani low quality, afu mshamba, sio Mnyamwezi hivi na hivi na hivi. Gigi akaona kwake ni poa tu. Akafika kwa bartender pale, akajua bartender labda anaongea Kiswahili, akamwambia pale, mimi naongea tu lugha yako, siongee Kiingereza, basi Kiswahili, siongee Kiingereza pia poa. Akachukua zake maji akanywa. Sasa wakati anaondoka, Blair akaanza kumtolea maneno makali, akianza kumwambia kwamba hivi, wewe sio level zako, kila napokwenda unanifuata, tafadhali na kuomba ukae kwenye level zako.